Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya KMC ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika 33 kupitia kwa Waziri Junior Shentembo, ambapo mchezaji huyu aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya KMC. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba waliweza kufanya mabadiliko kidogo na kuweza kumtoa Papa John Raphael Bocco na kuingia mchezaji Jean Othos Baleke, na hatimaye Simba wakaendelea kulisakama lango la KMC, na ndipo katika dakika ya 57 Simba waliweza kupata mkwaju wa penati, na penati hii ikapigwa na Saido Ntibazonkiza akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba dakika ya 57. Lakini katika dakika ya 62 mchezaji Jean Othos Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili mara baada ya kazi safi kufanywa na Shomari Salum Kapombe. Lakini kabla ya mpira kumalizika, tunashuhudia kwa upande mwingine dakika ya 90 Waziri Sentembo Junior akaweza kuiandikia klabu ya soka ya KMC bao la kusawazisha na kuweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kupoteza alama 2 na kuambulia alama 1 katika mchezo huu ambao Simba wamecheza dhidi ya Kino Boys ama KMC, kutokana na uzembe ambao uliweza kufanywa na golikipa Ayubu Lakred kuweza kuutema mpira vibaya, kisha Waziri Sentembo akaweza kusawazishia klabu ya soka ya KMC. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 7, wakitoa sare mechi 2, wakipoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 23 naye kuruhusu mabao 13. Simba ana alama 23 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini masimu wao Yanga wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi sawa na Simba mechi 10, wameshinda mechi 9, wakipoteza mechi 1, wakiwa na alama zao 27. Kwa hiyo Simba amezidiwa alama 4 na Yanga Sports Club ambaye yupo katika nafasi ya pili, huku anayeongoza ligi ni Azam akiwa amecheza mechi 13. Yeye Azam ana pointi 31 zinazomfanya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kupata alama 1 mbele ya KMC ama Kino Boys. Mara baada ya mchezo wa Simba na KMC kumalizika na mchezo huu kumalizika kwa sare ya goli 2-2 kupitia mwamba wa Lusaka Clatous Chama katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: In this circumstance, there is no need to point fingers and shift responsibility. It won't help us in any way. This is the right time to hold hand together, put our hearts and head together. Let's go again today with one spirit and walk towards remembering ourselves. Huyu ni Chama kwa upande mwingine anasema kwa hiki kitu ambacho kimeweza kutokea kwa sasa si muda wa kuanza kunyoshiana vidole kama wale ambao wanamsema labda golikipa Ayubu Lakred ameweza kuzingua, wengine wakimlaumu kocha kwa kile ambacho ameweza kukifanya, labda kikosi chake ambacho ameweza kukiselect. Kwa hiyo Chama anasema ni muda sasa wana Simba kuweza kushikana mikono na kila mtu aweze kuwajibika pale ambapo anapohitajika kuwajibika. Na kwa upande mwingine akasema ni muda wa wao kuweza kuweka mawazo yao pamoja na mioyo yao kuwa pamoja ili Simba iweze kufanya vizuri tena. Kwa hiyo ni Chama akijaribu kuongelea maneno ya kuinspire wachezaji wenzake sambamba na mashabiki. Sasa huu si muda wa kuanza kunyoshiana vidole, nani kazingua, nani kafanya kibali. Ni muda wa wachezaji sambamba benchi la ufundi na viongozi kuweza kushikamana ili kuweza kuyatimia yale malengo ambayo Simba wameweza kujiwekea msimu huu. Kwa hiyo kitendo cha kutoa sare ni matokeo tu ya kimchezo ambayo Chama ameweza kuyapokea kwa upande wake. Hebu aenda eneo la comment kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa mwamba Lusaka kufunguka maneno haya. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.